Umetupa neema. Asante kwa sababu ni majira mengine tunayotaka kukutukuza pia kwa sadaka. Wewe umesema anayekutolea dhabihu ya kushukuru anakutukuza. Hatukuja mbele za uso wako mikono mitupu, tumekuja tukubariki na sadaka uliyotubariki nayo. Bariki kila mtu ambaye moyo wake unampa kupenda kukutolea, kapokee hiyo sadaka ya moyo wake katika jina la Yesu Kristo. Tuongoze sasa katika ibada hii ya kukutolea sadaka, na Mungu kaendelee kutuhudumia tena katika jina la Yesu Kristo, na watu watasema amen. Karibu kwa haraka tumtolee Mungu sadaka ili tuendelee.
Nataka, ndio nataka.
Asante kwa ajili ya watoto wako wa kike na wa kiume, na kwa pamoja umetupa neema kukaa na wewe tena, ikiwa ni siku yetu ya nne. Yesu, asante kwa sababu macho yetu ni kwako, tunataka kukuona wewe. Wewe ni Mungu uliyetupa siku 8 hapa, na ni Mungu unayejua yaliyomo ndani ya siku ya nne. Nasi tuko mbele za uso wako, tumenyamaza kimya, tuko tayari kusikia kile ambacho unataka kusema nasi. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa sababu ni wewe peke yako unatuhudumia, ni wewe peke yako unakwenda kututendea. Tunakubariki kwa sababu ya uaminifu wako. Asante hata kwa ajili ya hao ambao wanatufuatilia Telegram na YouTube. Damu yako Yesu ikawafunike kwa huo muda wanaotumia na fedha yao wanaotumia kutufuatilia. Ee Mungu, kawabariki, kaseme nao ujumbe ule ambao unasema nao, unasema nasi tukiwa hapa KKKT Mazimbu Morogoro. Roho Mtakatifu tuhudumie kwa kadri ya mapenzi yako. Nami ninanyamaza kimya, Yesu ukiwa tayari kusema nasi tena katika jina la Yesu Kristo, na watu watasema amen. Pigie Yesu makofi mazuri, ongeza makofi kwa Bwana. Naomba tuchukue uwepo wa Bwana. Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Praise, kazi yenu ni njema. Mungu awatunze sana, akuze hivyo vilivyo ndani yenu. Kuna kijana mmoja nasikia ni mpiga drums Tanzania nzima, na nyinyi mkainuke katika jina la Yesu. Amen. Tunawakaribisha basi muungane nasi tuendelee. Lakini leo kabla sijaendelea nikutajie akaunti ya YouTube. Wewe ambaye unatamani pia kutumia muda wako ukiwa ofisini au ukamtumia mtu mwingine kwenye group akafuatilia mafundisho haya na maombi. Lakini pia tunapatikana hivyo hivyo Telegram, pia kule tunaweka sauti, kwa sababu kule unaweza ukaweka sauti kwa urefu, na kwa Telegram tunapatikana kwa neno la Mungu na maombi, na utakuta mafundisho yote hapa yanayoendelea. Mimi nayachukua kwa sauti pia, wenzangu wanachukua kwa video, mimi nachukua kwa sauti hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na hongereni sana watu wa Mazimbu kwa sababu saundi yenu imekaa vizuri na kule inasikika vizuri sana. Simjipigie makofi. Haleluya. Najua kuna watu wanakuwaga na vitu vizuri alafu hawaelewi. Kwanza mna prayer room nzuri kuliko kanisa lingine lolote. Siku moja niliwahi kwenda Musoma nikakuta kuna prayer room nzuri sana imeandikwa Edmond John wameandika Edmond John Healing Center, lakini nikakuta waombaji pale Musoma wanagombana, pamoja na jengo lina title nzuri, wanagombana badala ya kuingia kule ndani waombe. Bwana asifiwe. Yaani mna prayer room nzuri na upako, mpigieni makofi. Wale ambao ni mara ya kwanza kabisa wanaungana nasi, somo ambalo tunaendelea nalo lina kichwa cha somo kinachosema mambo ya kuzingatia unapopita kwenye nyakati ngumu. Mambo ya kuzingatia unapopita kwenye nyakati ngumu. Inawezekana mpaka leo huelewi, lakini wale ambao wanaelewa wanapata picha kwa nini Mungu anasema haya mambo mazito. Kwa nini Mungu anasema haya mambo mawili? Mungu anajua moyo wako una majeraha ya kutosha na anataka kukusaidia utoke hapo. Haleluya! Lakini pia anataka kukujengea stamina, hata ikitokea hujatoka leo uwe strong. Bwana asifiwe. Ili shetani umnyooshe, hata kama kuna mambo hayajanyooka kwenye maisha yako, lakini shetani lazima anyooshwe kama vile alivyonyooshwa na Ayubu, huku ana majipu, lakini shetani amenyooshwa. Kwa hiyo tumekuwa tukiangalia mambo ya kuzingatia unapopita kwenye nyakati ngumu, unapita kwenye nyakati ngumu. Na jambo hilo lenyewe la kujenga ufahamu nilikuwekea sababu kadhaa, na mpaka jana tulikuwa tumeziangalia sababu 9 ni kwa sababu gani unapita kwenye nyakati ngumu. Tuliona Mungu anakuandaa, tuliona Mungu anataka kukutofautisha, tuliona Mungu anakutafuta, tuliona Mungu anatumia nyakati ngumu kukutambulisha, tuliona Mungu anataka kumthibitishia pia shetani kwamba wewe unampenda, kumthibitishia shetani. Lakini pia Mungu anataka kuthibitisha kama unampenda. Tuliona hayo mambo na mambo hayo tukaona mpaka tukamaliza kwamba Mungu hutumia nyakati ngumu kuadhibu adui zako au wale watesi wako. Na tulimaliza vizuri tukikuonyesha kwamba acha kutumia muda wako kupigana vita, tumia muda wako kufanya kusudi uliloitiwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata wanandoa mnajua ukitumia muda wako mwingi kusikia nani amesema nini, mtashindwa kuenjoy kwenye ndoa yenu bure. Kila siku sebuleni mkikaa, oh, umesikia wamesema, umesikia, hamtafurahia maisha. Na mimi nikifundishaga wanandoa nawaambiaga kwenye nyumba ya kila mtu aliyeoa kuna chumba kinaitwa patakatifu pa patakatifu. Unakijua kile chumba wakiingia watu, hata kama ni bishop, hata ni nani, msalaba pembeni, kila kitu pembeni, huko ni patakatifu papa takatifu. Sasa wengine wanakifanya kile chumba kinakuwa high court, kama mahakama ya Kisutu vile. Kile chumba ni kitakatifu, kinyonge hakiingii kule. Msijadili kule watoto watasomaje, kule kuna mambo matakatifu. Haleluya! Usitumie muda wako wote kupigana na maadui. Usitumie muda wako wote, fanya lile kusudi la Bwana. Na kuna watu wengine mpaka wamekomaa, wamechakaa. Ukimwangalia hivi anasema ni kwa sababu mimi kila siku nina fight tu, na fight tu maadui, na fight tu maadui. Lini wewe utafanya kusudi Mungu aliyokuitia ili akulinde wakati wewe unapita salama? Kwa sababu Mungu anathamini sana ulichobeba, asingeruhusu shetani akuharibu kirahisi. Kwa hiyo jana tuliangalia kwamba Mungu anatumia nyakati ngumu pia, ndio kitu ambacho tulimaliza nacho jana. Halafu nikakwambia leo tutaanza kuangalia jambo la pili linalosema jenga ufahamu, ni kwa sababu gani unapita kwenye nyakati ngumu. Lakini pia kabla sijasema jambo la pili, najua tuliomba na watu hapa, wengine wana magonjwa yana miaka kadhaa, yako kwenye kipindi cha miaka kadhaa, Na walipata nafasi hapa sio ya kuomba uponyaji, kumuuliza Mungu kwa nini. Wengine wamepata breakdown za uchumi, walikuja kuomba Mungu hapa, sio pepo toka, walitaka kumuuliza Mungu kwa nini, na Mungu amenithibitishia, amesema na wengi. Bwana asifiwe. Nasema hivi, Mungu amenithibitishia, kasema na wengi. Wengine baada ya yale maombi mmeona ndoto, wengine baada ya yale maombi mmepata wazo, wengine sasa hivi tunaposema mko kwenye toba, wengine sasa hivi tunavyosema mmeshafanya hatua kadha wa kadha. So ungempigia Yesu makofi kwa ajili ya hayo majibu. Lakini pia unaona yanakurahisishia, hautaji mtu tena, unataja Mungu aliyekusemesha. Unaona tofauti yake kama nilikutabiria kwamba mwakani utatajirika. Unaona tofauti yake unapopata majibu mwenyewe kwa Mungu, unajiona mwenyeji mbinguni. Tena Mungu alikuwa ananiambia huku nacheka, ananiambia wengine nimewafunulia hata hawajaokoka. Alafu msije mkasema kwamba siwakaribishi kuokoka, siwaoni, na waona tu hamjaokoka na wagundua, ila tulieni kidogo. Haleluya! Wengine wanasema semina hii mbona watu hawaokoki? Mtaokoka. Kwani mnataka kwenda wapi? Mtaokoka tu. Kwa bahati nzuri hamfi kabla tujamaliza semina, kwa hiyo mtaokoka. Hebu jipigie makofi, maana utaokoka. Sasa usiokoke kwa mfano kwa sababu gani? Bwana Yesu asifiwe. Unajua wokovu nao uko wa namna nyingi. Kuna ule wokovu umetishiwa moto, alafu kuna ule wokovu umeona uzuri wa Mungu. Ule wokovu wa kutishiwa moto unaogopa sababu unaogopa kuungua. Kama ulikuwa mpenzi wa bia, ukiziona bia mbele yako unasema yani moto tu, ungekuwa sio moto ningetandika hata mbili hapa. Ukiona kahaba akatoa nguo mbele yako unasema yani ingekuwa sio jehanamu, ningeshafanya mambo hapa. Tunataka watu waokoke ule wokovu ambao wanahesabu mambo yote ni kama nini. Alisema Paulo, sio mimi hapa kanisani, alisema kwa sababu ya uzuri niliougundua kwa Kristo, na hauwezi kuona uzuri wa Kristo mpaka umemchunguza chunguza. Ana uzuri gani kwenye uchumi? Ana uzuri gani kwenye afya? Ana uzuri gani kwenye ndoa? Alafu ukishajihakikishia ule uzuri alionao, ukiokoka utoi mguu kwa Mungu hapo. Kwa nini? Kwa sababu umeona uzuri wa Bwana. Hauokoki kuogopa wazee wa kanisa. Acha ule wokovu ule unaogopa mchungaji. Ukiona mchungaji mtakatifu, usipomwona wewe shetani atasoma. Wengine watakatifu tu hapa, ukisogea hapa kwenye sakramenti hapa, yaani nakwambia. Kwa hiyo mtaokoka tu huko mbele. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana kwa wale ambao Mungu amesema na wao. Na mimi nambariki Bwana, hata mimi Mungu amesema na mimi. Kuna mahali walikuwa wamesimama mambo hayaendi, sasa hivi wanapambana na kitu cha milioni 100. Si ungempigia Yesu makofi? Halafu nimewaambia marufuku yenu msimtaje. Huyo ndio Bwana akasema na nyinyi. Mimi naenda kumtaja mimi kwa lipi? Na wakati mwingine mmetusababishia wahubiri matatizo makubwa. Umepona, mtaje Yesu. Kielele. Yaani yule mchungaji kanza yangu alipogusa tu imepona. Yule kwa kutengeneza bichwa la mtu bure. Tukuze Bwana aliyekutendea, sema amen. Hivi nyinyi mnavyofikiria hii mikono hii ya Chisongela mkamulu mmoja hii itatoa wapi uponyaji wa kansa? Ni Bwana. Haleluya. Yona kama Yona hamna kitu, lakini Bwana akiwemo ndani yake mna kitu. Sasa wewe uchague utukuze Bwana au utukuze Yona. Tukuza Bwana wewe. Siku moja Mungu alinionyesha kitu cha ajabu sana. Aliniletea kitu wakati nimekuwa mchungaji. Unajua kuwa mchungaji kazi kubwa sana. Akaniambia, Yona, uchungaji ni nafasi na uchungaji sio mtu. Nikasema una maana gani? Sema uchungaji ni nafasi, uchungaji sio mtu. Kwa hiyo akaniambia, na kwa sababu hiyo uchungaji haukosei, ila mchungaji anaweza kukosea. Tena nasema kwa hiyo, kwa sababu uchungaji ni nafasi, ukikaa kwenye nafasi hiyo sio wewe, uchungaji uko pale. Bwana asifiwe.
Akaniambia sasa utachagua kati ya Mungu aliyetoa nafasi na nafasi uliyopewa na kitu hicho ambacho ndio nafasi yenyewe, unataka kumtukuza nani? Uliyopewa. Kwa sababu kuna watu wengine amepewa tu nafasi ya kuimba, anasahau kuimba sio mtu, ni nafasi. Siku zote anatukuza hiyo nafasi yake, hamtukuzi Mungu aliyempa nafasi. Anabadilisha na miondoko, anajiona yeye VIP. Wewe ni nani? Nafasi ile ndio VIP. Wewe mtu tu Chisongela wewe, lakini ile nafasi haikosei. Na ukiwa kwenye ile nafasi, yanayofanyika sio ya Chisongela, ni ya mwenye ile nafasi. Pigia Yesu makofi kama umenielewa. Na ndio maana nyinyi mnashangaa kitu kimoja, mchungaji hajaokoka, si ndio? Kwa mfano hajaokoka, lakini akisimama kwenye nafasi yake, ukimnyoshea kidole unapata matatizo. Kwa sababu umnyoshei mtu, unanyoshea nafasi. Unasema inawezekanaje mchungaji? Unaweza pata baba chizi, kwani haitokei? Kakuzaa lakini kichaa, anaokota makopo. Sasa wewe sema naenda kutukana kichaa leo, uone kitakachotokea. Si ni kichaa babako anaokota makopo, ni kweli, alafu wewe nenda kamtukana. Hautaharibikiwa kwa sababu umetukana kichaa, utaharibikiwa kwa sababu ya nafasi. Sasa sijui hata huko nimetoka wapi, turudi. Jambo la pili, kumbuka haya ni mambo ya kuzingatia unapopita kwenye nyakati ngumu. Jambo la pili la kuzingatia, jenga ufahamu. Jenga ufahamu kwamba nyakati ngumu zipo kukuinua wala sio kukuangamiza. Au fahamu kuwa nyakati ngumu zipo kukuinua wala sio kukuangamiza. Kitabu cha kwanza cha Samuel, kitabu cha kwanza cha Samuel sura ya pili, na pale nikusomee mstari wa 8. Kitabu cha kwanza cha Samuel sura ya pili, na pale nikusomee mstari wa 8. Biblia inasema, humwinua mnyonge kutoka mavumbini. Kwa lugha ya somo hili ningesoma hivi mstari huu: humwinua mnyonge kutoka nyakati ngumu, humpandisha muhitaji kutoka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameweka ulimwengu juu yake. Humwinua mnyonge kutoka mavumbini, kutoka nyakati ngumu. Ukisoma Zaburi ya 113 mstari wa 7, Zaburi ya 113, Zaburi ya 113 mstari wa 7, Biblia inasema humwinua mnyonge kutoka mavumbini na kumpandisha maskini kutoka jaani, amketishe pamoja na wakuu, pamoja na wakuu wa watu wake. Huweka nyumbani mwanamke aliyetasa, awe mama wa watoto wenye furaha. Hivi kama Mungu anaweka nyumbani mwanamke mwenye tasa, unadhani anaweza akaweka nyumbani kwa nani? Anaweza akaweka hata nyumbani kwa Ibrahimu, si ndio? Kumbe anaweza kuweka hata nyumbani kwako. Yaani sio shetani kaweka, Mungu anasema humweka nyumbani mwanamke tasa.
Kwa sababu yeye amemweka nyumbani, analeta kwa mwanamke huyo huyo tasa watoto wenye furaha. Kwa mistari hii, hoja hii ina nguvu. Jenga ufahamu, fahamu kwamba nyakati ngumu zipo kukuinua, sio kukuangamiza. Unaniambia mchungaji, unataka kusema nini? Nataka kusema hivi, kwa kawaida hata Biblia inakubali. Mtu mmoja aliandika kitabu na mimi kama nakubaliana na mawazo yake. Alisema mwanadamu yeyote. Kwa hiyo chunga sana mawazo yako. Mwanadamu ni mawazo yake. Kwa hiyo chunga sana mawazo yako, kwa sababu mawazo huzaa maneno. Kwa nini? Mwanadamu ni maneno yake. Ndio kitu cha pili, chunga sana maneno yako. Kwa nini? Maneno huzaa matendo. Kwa nini? Mwanadamu ni matendo yake. Chunga sana matendo yako. Kwa sababu gani? Matendo huzaa tabia. Kwa sababu hiyo chunga sana tabia yako. Kwa nini? Tabia huzaa mazoea. Kwa hiyo chunga sana mazoea yako. Kwa nini? Mazoea. Hivi kuna kitu nimeruka hapo? Kuna kitu nimeruka. Ngoja nikumbuke vizuri, kuna kitu nimeruka hapo. Nimesema mwanadamu ni mawazo yake, mwanadamu ni maneno yake, mwanadamu ni matendo yake, mwanadamu ni mazoea yake, mwanadamu ni tabia yake. Hicho ndio kitu cha tano cha mwisho. Kwa hiyo hivi vitu vitano hivi, mawazo, maneno, matendo, mazoea, tabia, vitazaa hatima ya maisha. Unasikia? Wewe sio maskini usipowaza kama maskini. Tunaenda sawa sawa? Wewe sio maskini usipowaza kama maskini. Kuna watu wengine lile neno lake kusema siwezi mimi, anafikiria ndio neno la Bwana. Imba siwezi, alafu nataka watu wakulazimishe, unaweza jamani, unaweza. Siwezi, unaweza we, siwezi. Chunga sana maneno yako, kwa sababu wakati mwingine wewe ukiwaza kwamba hizi nyakati ngumu nimekwisha, hii kesi nimekwisha, huu maskini nimekwisha, huu ugonjwa nimekwisha, Mungu afanye kazi kumuinua nabii, mtu atakaye kutia moyo. Lakini kama ikitokea wewe mwenyewe unalia, wanaokuja wanalia, unajua utakufa kweli wewe. Wewe unalia kwa sababu baba akakuchiti, unalia. Aliniambia ananipenda sana, aliniambia ananipenda sana. Anakuja shosti wako naye, basi pole, utafariki. Na wengi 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 mnapenda muonewe huruma, mnapenda watu wanaokuja wanalia, wewe unalia na wao wanalia. Tunatafuta mtu ambaye hata kama anakukuta umechanganyikiwa, yeye anasema acha kuchanganyikiwa, bado kuna Mungu anayekuvusha hapo. Yaani mlango wa nyumba ni kesho, anakwambia usijali, Mungu atafanya njia, maana nyumba na wewe ulianza wewe, wakiuza hii utajenga nyingine. Sio yule anayesema pole, yani jamani, jamani, kazi yako yote ile ni bure, ndio wanauza tena nyumba. Kwanza ni bora wewe unayeuziwa nyumba, at least una akili, umeingia kwenye kupambana, kuliko lile woga halina deni hata moja, maisha yanalipiga haliwazi chochote. Heri wewe ambaye ni mpambanaji, usilie, jitie nguvu, songa mbele. Unajua ni kwa nini? Babu unakaribia kukata roho, nakwambia unapona. Yaani nakwambia tena kesho na lile shamba la matikiti tunaenda kulima. Hivi nikuulize, kifo gani kizuri? Ni kile ambacho unajua utakufa au kile ambacho unajua utapona? Kifo kipi kizuri? Ni kile ambacho unajua mimi Ugonjwa huu nitakufa, alafu ukafa kweli. Au kile ambacho unajua mimi nitapona, alafu kifo kikaja. Kipi kizuri? Kwa sababu kama unajua utakufa, si umekufa kabla hujafa? Ushafariki. Yaani wewe ufilisike wakati unaamini katika kutajirika. Wewe huko unafilisika unasema mimi nitatoboa maisha. Wewe kwa nini? Mawazo yako mawachunga sana hayo mawazo. Nyakati ngumu zipo kukuinua, sio kukuangamiza. Huyu mama anayeandika ambaye pia kwenye Zaburi anaandikiwa, ndo Hana mwenyewe. Amesimama we, tasa hili halina akili, amelia we, Mungu ajibu. Mpaka alipoamua kwenda kuomba. Inawezekana alikuwa anatoa sadaka haombi. Elikana anamwambia wewe si bora kuliko hawa, nakutolea sadaka mara mbili, hapati. Mpaka siku alipoamua mwenyewe, sasa naenda kuomba. Anaenda anaomba, anapishana na kuhani. Kuhani anamwambia hujalewa kweli wewe? Anasema hajalewa mtu hapa, niko kwenye maombi. Akaendelea kuomba, akaendelea kuomba, anaamini atapata mtoto. Akaendelea kuomba, endelea kuomba, akaendelea kuomba. Wewe umeacha kuomba kwa sababu gani? Kwa nini umeacha kuomba? Mwangalie jirani yako, mwambie umeacha kuomba sababu gani? Mbona ulikuwa unaamini utakuwa tajiri mkubwa Morogoro? Kitu gani kimekufanya uache kuomba? Mbona ulikuwa na ndoto ya kuwa daktari? Kitu gani kimekufanya uache kuomba? Mbona ulikuwa na ndoto ya kuolewa si wapi kule Dubai sijui? Kitu gani kimefanya uache kuomba? Uliamini katika mafanikio. Kitu gani kimekufanya uache kuomba? Ni kwa sababu najaribu kupima majira. Hamjajua majira ya mwanadamu na ya Mungu ni tofauti. Majira ya mwanadamu yana muda, yanaishia mahali, lakini majira ya Mungu ni mzunguko ya milele, hayana mwanzo, hayana mwisho. Yeye hajui miaka 80, anaweza leta Isaka tu. Yeye haelewagi wewe ni kikongwe, anaweza kukubariki tu. Yeye hajuaji saa hizi umeacha kulipa kodi, yeye anaweza kuleta mtoto. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Umeacha kuomba kwa sababu gani? Huyu mama akaomba, akaomba na kuomba, Mungu akamsikia, akapata mimba, akapata ujauzito. Sasa ndio amejifungua hapo, ndio tayari hapo mambo yameshakuwa vizuri. Umuinua mnyonge, hutumia nyakati ngumu kumuinua mnyonge atoke mavumbini akamketishe. Ndio maana mimi nawashangaa sana wale watu majasiri wale, hata kwa sababu wana magari mawili, mimi natembea wa mguu, wanasema wale maskini wale. Hivi huwa mnajuaje nyinyi? Uongo kabisa huu. Wanasema yule maskini. Nyie hivi hamsomaji hata historia yenu mkuanzia na magari na nyinyi? Yaani wewe una ujasiri wa kusema kabisa wale hawana akili wale. Wewe umejuaje? Haleluya. Na wewe wanakuambia kirahisi rahisi tu unakubali, mimi maskini. Unasema sisi wengine maskini sisi. Mimi wakati nasoma hapo chuoni nilikuwa napiga vibarua. Vibarua mnavijua? Tena kuna mpendwa mmoja namfahamu, tunaye kwenye huduma ya mama. Aliwahi kuniambia, hanijui sasa wakati huu, kaniambia nataka nihame ghorofa fulani kule mitaa ya Forest, nahitaji watu wakadeki ili mimi nihame. Nikamwambia unahitaji watu wakadeki? Mimi naweza nikakutafutia hao vijana. Nikaenda kudeki mwenyewe usiku, nikamwambia nipe funguo, deki kabisa. Akanikuta namalizia. Badala nilipe hela tuliyopatana nilipe 60,000. Kwa sababu sasa umedeki wewe, sema kwani kuna shida gani? Alafu wengine mkinitazama hivi mnaweza kuwa mnanikumbuka. Mimi ni mmoja wa wauzaji mtumba maarufu Kikundi pale. Mnakumbuka? Nilikuwa nauza mitumba pale, nasema 2000 njoni hapa mnipatie mitumba. Nauza mipale. Nilikuwa na kieneo changu cha kuuzia pale. Wafanyabiashara wanaofanya biashara ya mitumba, kwa sababu wenyewe walikuwa wanakuja wanalenga kwangu, wanaenda kutembeza huko. Na nilikuwa natumia maneno yangu kama njoni kwangu wote msumbuka na wenye kulemewa na uhaba wa nguo. Nilikuwa nafanya practice za mahubiri. Sema amina.
Siku moja nilikuwa kituko, nimeandikiwa barua ya kuwa mgeni rasmi kule chuo cha ualimu kule Dakar, hawanijui mimi. Nimedamkia kuuza mitumba, nimemaliza, nikavaa vizuri, nikaenda kwa mgeni rasmi. Bwana asifiwe. Hawanijui. Hata barua ilikuja kwa nasema hivi, wamemuita Yona au wamechanganyikiwa? Huyu Yona si mwanafunzi alafu anauza mitumba. Wameniona wapi mimi sijui. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama baada ya yale mateso mengi anasema sasa, na hii nyimbo yake ni kama anaimba, anasema sasa Bwana amemwinua mtu mnyonge, amemketisha pamoja na wakuu. Kwa hiyo jambo la pili ninalotaka ujue, jenga huo ufahamu, na utagundua kwenye nyakati ngumu zako milio itabadilika. Badala ya kuwa mama nimekwisha, utakuwa unasema Bwana, nasubiri uniinue, maana umenileta hapa, hii ni shule, umenileta hapa nipite. Baada ya kusema serikali inaniua, utakuwa unasema Bwana, nasubiri majibu kutoka kwako. Badala ya kusema mume akanichanganya, utakuwa unasema niko tayari kuona vile Bwana utakavyoniinua. Wanaoamini Bwana atawainua, hata kama saa hii wako mavumbini, wangempigia kelele za shangwe Bwana, maana hautainuliwa na mtu atakusimangi. Uinuliwe na Bwana. Bwana ndio uinua watu watoke mavumbini. Hautainuliwa na waziri. Ukiinuliwa na waziri siku moja atakushusha bila huruma. Ukiinuliwa na Bwana hakuna wa kukushusha. Ukiinuliwa na shangazi atakusimangi, atakuta umejenga, atakwambia si lolote, nyumba hii nisingekuwa mimi asingejenga. Akikuinua Bwana una amani, maana Bwana amekuinua. Na ili uinuliwe na Bwana yako masharti. Sharti la kwanza, kubali wewe ni mnyonge. Hivi nyewe kuinuliwa ni kufanyaje? Si ni kwenda juu? Si ni kwenda juu? Nani anajua kuruka vizuri kwenda juu? Ni wewe. Njoo uruke bwana, nasikia umetajwa jina lako. Sasa usikilize, kitendo cha kuruka unakijua? Ni kuruka kwenda, usijaribu kwenda chini, wewe ruka kwenda juu. Haya, ruka. Nataka uende juu. Tendo lako la kwanza ni kwenda juu. Karibu. Eti watazamaji amefanyaje? Amefanyaje? Jambo la kwanza amefanyaje? Kashuka. Sasa kuna watu siku hizi hawataki kushuka, ila wanataka kwenda juu. Huwezi kwenda juu bila kushuka. Na unajua taratibu, kwa kadri unavyoenda chini sana utaenda juu sana, si ndio? Hata huyo alikuwa anaenda chini kwa uoga. Hebu jaribu sasa kwenda chini vizuri, halafu ruka. Si unaona hiyo? Pigia Yesu makofi mengi. Ukitaka Yesu akuinue na sio mjomba, yako masharti. Ndio sharti la kwanza, lazima ukubali kuwa mnyonge, ukubali kunyenyekea, punguza kihelehele, punguza malalamiko, tulia na Bwana, tulia na Yesu. Usiogope kutembeza mkaa, maana kuna wapendwa wengine akishaokoka Roho Mtakatifu ndani fya, hauzi karanga tena. Anasema mimi ni VIP, anaweza kujenga ghorofa. Unamuuliza una hela? Sina. Unaweza kuuza mkaa? Taito yangu sio ya mkaa. Una hela? Humuinua mnyonge toka mavumbini, chini kule mbali kabisa. Nyakati ngumu zipo kukuinua. Siku moja tulikuwa tunafundishwa somo fulani hivi, mimi nilipenda sana majaribu baada ya hilo somo. Sasa hapo napo kwenye kujenga ufahamu, yako mambo kadhaa ambayo lazima uyafahamu. Hapo nimeweka kama matano sita hivi. Naposema jenga ufahamu kwamba nyakati ngumu zipo kukuinua, Mungu anakuinuaje? Tutaangalia mifano michache. Mfano wa kwanza tunaoangalia, ili nyakati ngumu zikuinue na sio kukuangamiza, unapaswa kuamini pamoja na majira magumu unayopitia hutapungukiwa. Amini Hutapungukiwa. Nasema tena hivi, amini kule moyoni, amini moyoni, itikio la moyo wako, pamoja huko kwenye nyakati ngumu, kwenye vurugu, amini hupungukiwi. Najuaje hilo? Kitabu cha kwanza cha Wafalme 17 mstari wa 16 una maneno haya, anasema ile chupa haikufanya nini? Wala ule unga haukuisha. Kumbuka alikula nani? Eliya. Kwa yule mama mjane, si mnakumbuka? Ilikuwa ni nyakati ngumu, anaokota kuni mbili afe, kwa sababu amefika mtumishi wa Bwana kwenye neno la Bwana, ameambiwa hautapungua wala haya mafuta yataisha mpaka mvua itakaporudi. Ni Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 16. Unakutana na hayo maneno, hakutapungukiwa mpaka mvua itakaporudi. Unajua, sikia nikwambie, kuna majira fulani Mungu anakupitisha kwenye nyakati ngumu. Unaona kama leo huli, unashangaa umekula. Unaona kama watoto hawaendi shule, unashangaa wameenda. Unaona kama mimi nimekwama kabisa sitalima, unashangaa umelima. Kwa nini? Kuna neema ya Mungu inakuwa juu yako, pamoja na nyakati ngumu unazopita nazo, lakini Bwana hataacha uaibike. Wenzako wanaenda kuhongwa ili wapate hela, wewe unapambana, unapambana. Mungu hatakuacha uaibike. Kama kazini utaenda hata kama mshahara hautoshi, lakini hautatoa mwili wako kwa bosi ili ujidhalilishe. Hapana, kutakuwa na neema iko juu yako ambayo itakufanya usipungukiwe. Hata ukishuka mabutu wanakuiga kwa sababu neema ya Bwana iko juu yako. Hata ukinyoa wanauliza sabuni yako wapi, kwa sababu neema ya Bwana iko juu yako. Hata kama siku hiyo hauna hela, wanasema mama fulani ana furaha sana. Kwa nini? Neema ya Bwana iko juu yako. Alafu sikia nikwambie, na maisha nayo yana password. Sio kila unachopitia ni tangazo, sio kila unachopitia unaweka status. Maisha yana password. Tulia na Mungu kwa sababu hayo ni majira yako. Ule umisionari wewe unaujua, kwanza unaujua kwenda kufungua kituo mahali mpaka watu wapatikane. Nyumbani tumebaki na kilo hii ya mchele, mipango imejibloki. Mimi ndo nimeenda kwa mangi hapo kukopa kiroba cha sembe, nimepakia kwenye kamongo baiskeli nzuri. Ninarudi kwenye uwanja wa mpira pale, nakutana na muumini wangu, nimemhubiria wiki iliyopita kwamba Yesu ana nguvu kuliko hata chochote, na yeye nimemkuta amechanganyikiwa, ana watoto 7, amemwamini Bwana, hana mbele wala nyuma. Anasema, yani mchungaji, afadhali nimekuona, yani ninakuomba unisaidie, leo hatujalala, njaa balaa. Mimi mwenyewe ndio ananiona nina sembe ile, anaona kama nina mamilioni. Kwanza nina Yesu, na yeye ndio nimemhubiria, nimemwambia kwa Yesu kuna nini. Kwa mfano unaanzia wapi kumwambia na mimi mwenyewe nimepigika? Atamwacha na Yesu wako. Sasa mimi nawaza pale, Mungu vipi hapa? Mungu ananiambia mpe sembe hiyo yote. Nimeacha mama anakoroga koroga, anaweka weka sufuria vizuri tukapika. Saa ndio za kupika. Kasema mpe yote. Nikamwambia sasa mtumishi, nataka sijamalizia, nataka wazo lingine linasema hata baisikeli huyu hana, mpe na baisikeli ili apelekee nyumbani, alafu atakurudishiaga baisikeli. Unajua kuna kitu unaongea na Mungu afu unasema tu chukua tu mtumishi, yani hamna shida, inawezekana ilikuwa ya kwako, chukua ya mkopo kwa mangi. Na kule Ulanga kule wale Wapogolo watanielewa, kuna mwezi tunauitaga Februari Malema, yaani ni mwezi wa pili, yaani Februari Malema maana yake mwezi wa pili matatizo, mchele hamna, mambo ni mabaya. Nimempa na baisikeli kaenda. Hapakuwa mbali na nyumbani, nimefika nyumbani, Grace ananiuliza, vipi baba, umefanikiwa au? Wewe ungejibuje? Unasikia wewe, acha tu tutaongea. Wamama mkisikiaga baba anasema we acha tu tutaongea, mwache ashushe pumzi. Hapo ndio mwanzo wa pressure. Ukimwambia ongea sasa hivi, unashangaa mwache atulie. Hivi nyinyi mnajua hawa baba kuna wakati anakuaga kwamba Tembea tembea, alafu nitakuja, usiwe na wasiwasi. Hata yeye mwenyewe hajui anaenda wapi. Anatoka tu hapa sasa. Baadaye akili, kwa sababu ameshatoka, akili atazipataga mbele ya safari. Si mngewapigia makofi wa baba. Nikamwambia Grace, wewe acha tutulie. Nazungumza kwamba Mungu ataachilia neema pamoja na nyakati ngumu, utapungukiwa. Yule mpendwa anamsifu Bwana na huko anahubiria watu, yaani mchungaji wetu ukijiunga na lile kanisa, yaani kuna neema ya Bwana. Unaona hii sembe imetoka kwa Bwana hii. Haleluya! Nimemwacha anashangaa shangaa. Naenda sijafika hata mbali. Nilivaa shati fulani hivi limeandikwa miaka 40 ya kanisa Anglikana Dayosisi ya Morogoro. Kuna mtu ananipiga bega hivi, we shati yetu umevaa ya nini? Namwangalia baba watu simjui, huyu nani? Ananiambia bwana, anajitambulisha, mimi ni mzee wa kanisa, kanisa kuu, niko hapa kwa wiki nzima, natokea hapa Morogoro. Sasa bwana, mimi yani nimekaa gesti, kumbe mtumishi upo, nishaambiwa habari zako. Sasa mimi naomba tu twende nyumbani. Nikasema hivi, ina maana Mungu sembe umechukua, halafu tena unanipa ugeni, hii mambo gani? Niliwaambia kanisa kuu hapa kwa sababu na mwenyewe yupo, nikamwambia na mwenyewe si wewe hapa. Sasa unafanyaje? Si unamwambia tu twende. Eti ungekuwa wewe mwenzangu ungefanyaje? Kama watoto wa siku hizi mjini wanauliza unakuja utakuwa kwa muda gani? Lakini hatukufundishwa hivyo. Sisi tuliotoka vijijini hatujafundishwa hivyo. Lakini wa huko mjini siku hizi hamna shida, hata mama yako unamuuliza, unataka kuja huku mjini town huko Semeni mtakaa siku ngapi? Nataka kutengeneza bajeti yenu sasa, eh? Nikamwambia twende tu, nilisema sasa twende tupitie kule lodge nilipokuwa nakaa. Nikasema jamaa yuko serious anaenda kuhama. Ha. Moyoni huku majaribu. Basi nikaenda naye mpaka pale alipofikia, tukaingia ndani. Akatoa begi yake. Nikamwambia sasa niitie boda boda, akaita boda boda kule ndani. Akatoa vipeto vya mpunga kilo 50 50 viwili. Pakia. Mara mafuta. Unajua wale wanaofanya biashara kule ananunua matani mengi. Lazima yale ule mpunga upake mafuta ili kuusafirisha. Akatoa ndoo ya lita 40 ya mafuta. Akasema sasa hizi zipakiwe zitangulie nyumbani. Zimepakiwa nyumbani. Hapo kumbe pressure umenikwaza. Inataka paka kupitiliza pale ishuke kabisa tena liwe tatizo. Bwana asifiwe. Akasema alafu mimi unajua napendaga sana samaki, tupitie pale sokoni pale. Tukapita sokoni, ambia sasa mimi nimetulia tu kwa mbali hivi, anachagua mwenyewe. Twende nyumbani. Tuna ndoo ya mafuta, tuna kilo 100 mchele. Anasema huo hapo nilichukua kama sambo. Kwa hiyo mama, sasa mama wetu tuhudumie tu. Mimi nilijua siku, akaniuliza wewe unaweza? Nikasema yaani mimi kupaka mafuta hivi mchele ndio ubingwa. Twende. Nyumbani kuko vizuri, ajira nimepata, baadaye natengeneza mpaka tani 40, tunatuma kwenye gari, hela sasa zimeongezeka, maisha Lakini ukumbuke sembe yangu na baiskeli, usisahau. Haleluya! Mungu ataachilia neema hizo hizo nyakati ngumu, hata kupungukiwa. Pole yenu nyinyi ambaye ukikutana na nyakati ngumu umeshachanganyikiwa, umeshapiga simu wapi, sijui polisi, sijui wapi, umeshatafuta makaratasi ya talaka. Yaani kuna watu wengine jamani, nyinyi sijui mnaeleweka, yaani wewe jambo moja tu una karatasi umeshauliza mwanasheria, eti mwanasheria kuachana bei gani? Jamani, kuna neema ya Mungu inakuwa juu yako. Sema amina, amina, amina. Sema amina, amina. Pigie Yesu makofi kama unanielewa. Naongea na watu ambao wako kwenye nyakati ngumu, Ili waache nini? Kama unanielewa, mpigie Yesu makofi ya haleluya. Haleluya. Huyu mama alikaa na chakula kisichopungua, kampokea Eliya. Ilikuwa jaribu lile, ilikuwa nyakati ngumu ile, kote kote ni kubaya, aokote kuni mbili atakufa, awe Eliya ndo atakufa kabisa mapema. Kuna wakati mwingine Mungu anaruhusu nyakati ngumu kwako, unaona zimekuja kukuangamiza. Na kupa tafsiri mpya leo, hizo nyakati ngumu Mungu anazitumia kukuinua. Sasa inuka ukainuke na ukainuke tena. Leo ni maskini, usiandike peni yako, usisaini kwamba sitatajirika. Ukisikia viwanja vinauzwa, nenda kaangalie. Ngoja niwaambie vituko vyangu. Nikiwa Morogoro mimi nilifanya vibarua mpaka nikanunua kiwanja kule nyuma Makufungu, vibarua. Kwanza nilijuaje na mimi ni mwanafunzi? Siku moja sasa ndio kituko cha mwisho niliwahi kuitwa pale Masika nikanunue nyumba ya milioni 180. Sasa hela nilitoa wapi? Lakini unajua sikwenda, nilienda nakwambia, nilienda. Nimeenda mpaka pale, nimeiangalia ile nyumba na ionaga nyuma yangu, nikaizunguka, ina na mafremu ya maduka. Yule jamaa anadaiwa, akaniambia sasa nunua tu, nunua. Nikamwambia okay, nitakujibu, sina haraka. Halafu baadaye nikamwambia bajeti yangu hairuhusu. We kila mtu una hela, sina hela, sina kabisa. We huna kabisa, unajuaje? Yaani kuna watu wakiambiwa tujenge kanisa la ghorofa, sina hela, tuwe na semina, sina hela, sina hela, sina hela. Huna hela maana yake nini? Wakati unavyotumia kinywa chako sifai, unajiondoa kwenye position watakaobarikiwa. Na nikwambie, hata kama hakuna anayekuelewa, jielewe mwenyewe wewe. Hakuna anayekujua, jijue mwenyewe. Na wale watu waliamini nina hela, waliamini kabisa. Unajua kwa nini waliamini nina hela? Kuna siku walinikuta nimekaa na watu wenye hela, walinikuta nimekaa na watu wana hela kweli kweli, na mimi nikikaa na watu wenye hela siombi hela, tunakaa tu. Bwana asifiwe. Kuna watu wengine kila ukiona mtu mwenye hela unatunga sheria. Hapa nianze kutia huruma kidogo hapa, nianze kutia huruma, nataka hela, ningefungua hata nini. Mimi nimekaa nao kumuuliza, ulifanikiwaje mzee? Ulifanikiwaje mzee? Wewe una ndoto ya kufanya biashara kubwa. Ulishawahi kukaa na mwenye biashara kubwa hapa mjini? Mimi nishakaa nao mwanafunzi hivyo. Nishakaa na mtu mmoja na yadi ya magari, nikamwambia ulianzaje? Ndio huyo akanikuta hapa akasema huyu ana hela huyu. Akasema huyu ana hela. Unataka kuwa mhubiri, kama wahubiri basi. Ujifunze majanga yaliyoko huko kwenye huduma. Bwana asifiwe. Mungu atakufanya usipungukiwe hata kama huna kitu. So mpigie Yesu makofi mengi. Hivi nyinyi wakati mwingine hamchokagi kutubu. Unalaani we, mimi mpagani, halafu uachiki. Yaani umelaani mwanaume huyu sungura, mwanaume huyu fisi, mwanamke huyu nyau, halafu hujaachika. Ni haraka yako tu. Ulitakiwa utulie ili Bwana akuinue. Halafu unashangaa yule yule ulikuwa unamuita sungura, leo anakufungulia mlango kwenye gari lake, unapanda, unasema yaani kwa kweli sisi umesahau ulimuitaga bata huyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini jambo la pili, kwenye hiyo jambo la pili ambalo tunaongea, kitu cha pili ambacho tunaongea hapo, amini Mungu atakuinua. Huwezi kubaki hapo. Never. Amini Mungu atakuinua. Yaani haubaki hapo. Nasema hivi, hutabaki hapo. Hebu anza kucheka kwanza, furahi, maana hutabaki hapo. Inawezekana hapo panakuuzi sana, lakini hapo ni pa muda tu. Jicheke alafu sema hapa ni Kwa muda. Yaani hii kuwa kwetu hakuna PhD ni kwa muda tu. Kwamba hakuna maprofesa ni kwa muda tu. Kwamba hakuna ndinga zinazobaki ni kwa muda tu. Hauhitaji uchawi, hauhitaji nini, unahitaji kumwamini Bwana na kuanza hatua taratibu. Nenda kama sio mwenye haraka, kama mwenye imani kwamba yuko Mungu anayefanya, yuko Mungu mbinguni anayejibu maombi. Tukiomba hata yule aliyeteswa mengi Ayubu alipoulizwa baada ya masimango ya marafiki zake kwenye ile sura ya 19 mstari wa 25 ukisoma, ngoja nisome pale uone maneno nayoyapenda kabisa, na tunayatumiaga haya maneno mahali pengi, tunayatumia. 19:25, yu hai na ya kuwa hatimaye nitasimama juu ya nchi. Hakusema atasimama mbinguni, atasimama juu ya nchi. Wakati gani? Hata baada ya ngozi yake kuharibika hivi. Unajua kuna kitu fulani kimekuharibu, kiambie wewe umeniharibu hivi, kuna majira yangu ya kusimama tena. Hata kama umaskini umenijaribu, umeniharibu hivi, hata kama ukapela umeniharibu hivi, hata kama naonekana dada ovyo, yako majira yangu ya kusimama. Sitasimama mbinguni, nitasimama juu ya nchi, nitasimama tena, nitasimama tena. Naongea na watu waliokaa mavumbini, wenye imani ya kusimama tena. Kama hutaki kusimama tena, semina hii haikufai. Naongea na wenye imani ya kusimama tena. Ungempigia Yesu makofi, maana utasimama tena. Mazimu itasimama tena, Morogoro itasimama tena, waombaji watasimama tena. Wacha kubaki hapo, mtasimama tena. Mimi nasema kwa neno la Bwana, utasimama tena. Pigia Yesu makofi. Huyu ni mtu mmoja tu, amezungukwa na watu 7, amezungukwa na watu 6, amezungukwa na mke wake, anamwambia kufuru ufe. Anaona hili janga, kufuru ufe. Rafiki zake wanamwambia wewe umechoka, umemtenda Mungu dhambi. Anaanza kuambia hata lini mtanitaabisha, hata lini mtanitesa? Najua mteteaji wangu sio wawili, sio watatu, sio wapi, yuko hai. Alikuwa hai sijaja duniani, yuko hai hata baada ya mwili wangu, yeye atanitetea. Huyo ndio mteteaji wako, huyo ni mteteaji wako. Achana na wanasheria unaowategemea, yuko mtetezi mmoja mbinguni, yeye anaweza kukutetea. Ungempigia makofi mteteaji, pigia makofi huyo mteteaji. Anaweza kutetea afya yako, anaweza kutetea uchumi wako, anaweza kusimama kwenye high court ya mbinguni akanyoosha mkono akasema msimtese huyu, damu yangu ilimwagika kwa ajili yake. Anaweza kusimama kwenye mahakama ya ukoo wenu, miungu inataka uharibikiwe, akasema achaneni na huyu, huyu nimemnunua kwa damu yangu. Huyo ndio mtetezi, anaweza kumtetea Chisongela. Hata kama hautaki akutetee, sisi atatutetea. Wale wanaotetewa na Bwana wangepiga makofi ya shangwe. Acha kujikunyata kama asiye na mtetezi. Mpaka wanao wanajua haya ndio maisha, mpaka wanabadilisha jina, dagaa machozi. Haujamgusa kalia, wananiangalia, hawanitetei. Yuko mmoja ni mtetezi. Pigie makofi mtetezi. Ayubu anasema nimechoka na kelele zenu, nimechoka na mbwembwe zenu, nimechoka na kunitaabisha. Mtetezi wangu yuko hai. Hivi kuna majitu yanatetewa na hilizi, yanatembea kifua mbele, yanakupiga kibuti. Wewe unatetewa na Bwana, mikono nyuma, unatweta, umechanganyikiwa, naona nitafariki, naona nitakufa. Wewe hata kama nabii hayupo, Bwana ni mtetezi wako. Pigie Yesu makofi. Jiangalie kwenye dressing table hivi, hata kama ni baba, halafu sema hata na mimi yuko anayenitetea, hata kama wengine hawaelewi.
Maana utapoteza. Sikia niwaambie, shida haikuwa kwa Yesu anayefukuzwa kwa Wagerasi. Shida ilikuwa kwa Wagerasi wanayemfukuza Yesu wakati mtaani kuna jeshi la pepo. Wengine wanadhani wanaweza kujitetea kwa sababu wamesoma. Mruhusu Yesu awe mtetezi. Nimekwambia ili akutetee, kubali wewe ni mnyonge, kuna masharti. Unapoenda mbele za Bwana usije na digrii zako hapa. Kuna watu hata kuimba hamwezi kwa sababu na digrii nyingi. Deki kanisa huwezi, na digrii sana. Vyeo vyako kule, ukiingia hapa kule mbinguni tutaimba kwa msalaba, huna utaimba. Wewe ni bosi, sio nani, utaimba, utarukaruka. Yaani wewe hakuna chochote kingine. Bosi ni mmoja tu anayekutetea, yeye ambaye halali, yeye ambaye hatishwi. Pigia makofi mazimu huyu Bwana. Mwacheni atutetee kanisani. Acheni kutegemea watu, acheni kutizama watu kwa sababu ya namba ya utajiri walio nao. Yuko mmoja anayeweza kutetea, yeye ana maneno mazuri, anasema wakigoma nainua mawe. Yeye hategemei unavyotegemea, anategemea visivyoonekana. Ongeza makofi kwa huyu Bwana. Yaani wewe Yesu ungejua ninavyokuelewa mimi. Haya basi, shikamoo sasa. Shikamoo Yesu. Pigie Yesu makofi. Yesu, Yesu Mungu akuelewe. Amen. Amen. Kumbuka hizi ni hoja na kujengea kwenye jambo lile la pili, kwamba jenga ufahamu kwamba nyakati ngumu zipo kwa kuinua. Kwa nini utainuliwa? Kwa sababu hupungukiwi, kwa sababu Yesu ni mtetezi wako, Mungu atakutetea. Lakini kitu cha tatu, amini kilichopotea kwa sababu ya nyakati ngumu kitarudishwa. Mnasema na maana gani? Kitarudishwa. Yoeli, kitabu cha Yoeli 2:25. Nabii Yoeli. Muda naona kielele. Yoeli 2:25. Biblia inasema nami nitarudisha hiyo miaka iliyoliwa na nzige na palale na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu, nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kumhimidi na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ni katikati ya Israeli, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Ya maneno haya mazuri ya kinabii haya maneno ambayo yanadondoka kwenye taifa wakati limestruggle kwa miaka 18, linatibu tatizo ambalo haliishi. Wanalima hawavuni, wanatafuta kila aina ya viuatilifu, wanapeleka shambani, wadudu hawafi, hao palale madumadu hawafi, wanahangaika na madawa ya kilimo, wanahangaika na wizara ya kilimo, hayo mambo hayaondoki. Mungu anakuja kutegua kitendawili, anawaambia hao ni jeshi langu, walikuja hapa kwa sababu ya kipindi maalum cha kuwarudisha kwangu. Maana mmesharudi kwangu. Nilisema ile juzi kwamba Mungu anatumia nyakati ngumu kukutafuta. Maana mmeshatubu, maana mmeshatengeneza.
Asubuhi. Nini? Miaka imeliwa na nzige na tunutu na palali, wadudu wameshambulia. Haleluya!
Yako mambo yaliharibiwa, lakini Bwana atayarejesha kwa sababu anatumia nyakati ngumu kukuinua. Na hapa anasema sio wewe tu, ili mataifa nao wajue kwamba mimi ndiyo Bwana Mungu wako, wala hakuna mwingine, na wewe ni mtu wangu, hautatahayari. Watu wa Bwana, naongea na watu wa Bwana, watu waliowekewa alama ya msalaba, utaokoka tu wewe, usihofu, lakini hizi ahadi ni za kwako. Hautatahayari. Ile miaka iliyoliwa na nzige, ulikuwa na mtaji wako umenawiri, acha kukata tamaa, uko urejesho leo. Ulikuwa na biashara yako imenyooka hivi, acha kulia, uko urejesho leo. Ulikuwa na ndoto ya kusonga mbele, acha kuchanganyikiwa, haurejeshewi na mtu. Libane neno la Mungu. Hii ni ahadi ya Mungu, sikuandika mimi. Neno la Bwana lina nguvu, lina uweza. Hata Yesu alikuja arejeshe ile miaka tuliyodhulumiwa na shetani. Alikuja iambie mauti, shika adabu yako, umeuaua, nimefika mimi sasa, shika adabu yako. Kwa nini? Yuko mmoja anaweza kurejesha.
Ungempigia makofi huyu mmoja, ungempigia vigelegele huyu mmoja, anaweza kukaa ndani yako. Cheka sana, amefulia, amefulia, subirini muone. Bwana anarejesha. Narudi mstarini. Alikuwa ananikarabati. Narudi mstarini. Naongea na wewe utarudi mstarini. Naona unanitazama kama unielewi, unasema na madeni haya. Sio na madeni haya.
Bwana atarejesha miaka iliyoliwa na nzige na tunutu na madumadu. Yeye ni Bwana wa urejesho. Ongeza makofi kwake.
Jambo la nne. Jambo la nne. Ukitaka kujua Mungu atakuinua, nimekwambia hivi, usiogope wengine wanakuonaje. Amini vile Mungu anavyokuona. Kwa sababu shida ya wengine wanaona kava lako la nje, hawakuoni wewe. Hata baba yako aliyekuzaa na mama yako walibahatika kuona kava lako la nje. Hawakujua kama wamezaa mwimbaji, hawakujua kama wamezaa mwanasheria, hawakujua kama wamezaa. Usiogope wengine wanakuonaje.
Usitishwe na wengine wanakuonaje,
Wanakudefine vipi,
wanakuelezeaje, maana wanasema kile wanachoona nje. Inawezekana wanaona sawa, lakini hawaoni ndani. Macho ya mwanadamu yanaona nje na yanaweza kutoa maelezo ya jana na leo, hayawezi kutoa maelezo ya kesho. Kwa hiyo usiogope wengine wanakuelezeaje, wanakuonaje. Wengine wanakuja kwako na kilio, wanasema yaani
ulikuwa sijui nini kimekupata ndugu yetu. Usiogope wengine wanakuonaje. Sema amina. Ukisoma kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza
unakutana na maneno haya ambayo Mungu anamwambia Samueli kwamba wewe unaangalia nje, lakini mimi naangalia ndani. Wewe huoni kama Bwana anavyoona, kwa sababu wewe unaangalia nje. Ni wakati ameenda kumtafuta mfalme kwenye mji wa Yese, yeye alikuwa anaangalia kwa nje. Inawezekana kuna watu wanapima mafanikio kwenye digrii walizojipangia, wengine wanapima mafanikio kwenye viwango vya elimu walizo nazo, wengine wanakupimia umaskini kwa sababu una cheti cha darasa la saba. Waache Bwana awashangaze, akuone darasa la saba ukiajiri PhD, wakuone darasa la saba ukimiliki malango ya uchumi. Hii inawezekana kwa jina la Yesu Kristo, inawezekana. Na ndio maana hata maprofesa wanaokuingia wametoka kwa wazee wa lalahoi, wengine hata shule hawakwenda, wengine wamesomeshwa na vitu vya dhambi, tumbaku na nini, lakini leo hii wanasahau wapi wametokea.
Usife moyo kwa sababu ya kile wanachokueleza, wanakuona nje. Tusome mstari kuanzia ule wa 7, Samueli wa kwanza 16. Kanisa, haleluya! Kanisa, Bwana asifiwe. Hivi kuna mtu ananielewa humu ndani?
Kuna mtu anainuka mahali, anasogea mahali. Kama ni wewe, mpigie Yesu makofi mazuri. Mstari wa 7, 16, Samueli wa kwanza 16 mstari wa 7 anasema, lakini Bwana akamwambia Samueli, usitazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu wanavyoangalia, maana wanadamu wanatazama sura ya nje. Hiyo ndio kiboko tumewekewa bega hapa. Hata Chisongela anaangalia sura ya nje. Wewe hujawahi kuona mhubiri anaona mtu amechafuka anafikiri mchawi. Akiona mtu amenawiri kapendeza anamtabiria. Pengine lililopendeza ndio uchawi, anatazama nje. Bali Bwana hutazama moyo. Pigie makofi Mungu aliye hai. Mungu anamwambia Samueli, umekosea. Unaangalia urefu, unaangalia kimo, unaangalia nje, kwa sababu wewe ni mwanadamu, na nilipomleta mwanadamu duniani nilimwekea password, haonekani ndani. Hebu angalie jirani yako, mwambie sionekani wewe, hata kama mimi sio mzimu, sionekani. Mwangalie tena, mwambie sionekani mimi. Au wewe unaonekana? Ukiona unaonekana, umegawa password. Haleluya. Na nasikiaga hivi, nguvu ya mtu iko katika yale yasiyoonekana. Ndio nguvu ya mtu iko pale. Nenda uende kwa watu waliosomea mambo fulani, hautoagi siri. Ndio nguvu yao iko pale. Nguvu iko katika siri zao. Wakitoa siri hawana nguvu. Bwana asifiwe. Mwanadamu alipoumbwa pamoja na password, kuna vitu havionekani. Na ikibidi Mungu pia anaweza kukuwekea password hata wewe mwenyewe usivione. Wanaangalia nje. Wameangalia kina Eliabu na kina nani, wanaona haya ndio marefu haya yanafaa kuwa wafalme hawa. Mungu kagoma. Haangalii kama wanadamu. Mwambie jirani yako, unavyoniangalia tofauti na Mungu anavyoniona. Wakati unaona nimefilisika, Mungu anaona ndio unaanza kutajirika. Haleluya! Halafu nyinyi mnapenda sana kuangaliwa na watu. Unaenda kabisa kwa mtu unamwambia, hivi ndugu yangu, hivi pale kanisani mimi wananionaje? Anakwambia wanakuona sura. Hivi kwenye chama chetu cha wamama mle mimi wananionaje? Anasema kiroporopo. Hivi kwenye kikundi chetu cha hela kule mimi wananionaje? Hey, wewe tena wewe si ndo jizi. Si unaona hata funguo tumehamisha kwako, huaminiki. Unaanza kutembea umesononeka, siamini. Siamini. Siaminiki. Daktari anakuambia wewe vipi? Siaminiki. Nani kakwambia uaminiki? Wenzangu. Wenzangu. Mnapenda sana misifa je. Wengine kwanza wanakusifiaga uongo. Tunakukubali sana mama, tuko pamoja na wewe, yani safi sana. Ukiwapa kisogo anasema nani? Yule ni mama ninavyojipendekeza pale kanisani, ninavyoniuzigi mimi. Lakini hapo ameshakupiga kifua, mama, tuko pamoja. Yani tulikuwa tunakuombea saa 5 leo, tumekutaja sana. Kumbe wanakung'ong'a. Mnapenda sana kujipendekeza kwa watu, mnapenda sana watu hawaseme vile mlivyo. Yuko mmoja anaangalia ndani, anaangalia ndani, anaangalia. Wengine mko hapa mlishawaambiwa wachawi, na sasa hivi mna miondoko ya kichawi kwa sababu wameshawaambia sana, we chawi, we chawi, leo chawi, kesho chawi, we kesho kutwa chawi. Unaanza kuona au mimi mchawi? Itakuwa mchawi kweli. Ukija kanisani unazubazua mimi mchawi. Mnapenda sana kusikia comment za watu. Mbona hampendi kusikia Mungu anavyowaona? Mwangalie jirani yako kama yuko karibu naye, mtikise, mwambie wewe unioni wewe. Yuko Mungu anayeniona. Mwambie acha kunieleza eleza kwa watu. Yuko mmoja ananijua vile nilivyo. Piga makofi mazuri kwa huyu Bwana. Nenda kwa Chisongela, kamuulize mzee Baba Femi kama anajua alizaa mtumishi. Alijua amepata chombo kitakachosaidia kuzimu. Mungu akamwambia umechelewa, unaangalia nje, ndiyo maisha mengine. Haleluya! Mimi mwenyewe najishangaa kwa sababu kama sijui vile, unajua maisha raha yake, hata wewe mwenyewe ujishangae. Kwa sababu sio wa kawaida. Si Mungu anafanya mambo yake ndani yako mpaka unashangaa. Unajishangaa, hivi ni mimi sijakasirika au ni nini? Mbona mimi nakuwa na mahasira ya ajabu ajabu? Leo mbona sijakasirika? Ah, kweli mimi ni kiboko. Jishangae kidogo. Mungu anaangalia ndani. Sasa wengine mko hapo mmechanganyikiwa kwa sababu ya comment za watu. Watu wanaangalia nje, watu wataangalia CV, wanataka uzoefu, uwaletee uzoefu wako. Watakufananisha hivi, watakupandisha, watakushusha, watasema huyu. Wako wapi wale waliopandishwa hivi na familia wameshushwa? Haleluya! Mimi wakati nasoma mwalimu wangu mkuu alikuwa anaitwa Gideon Matumbo. Alikuwa kafupi fupi, si hata urefu wake umetoka kafupi fupi hivi. Alafu tunatoka mbali sana na shule. Hivi nyinyi mshawahi kufuga ng'ombe? Kufuga ng'ombe la mnakaa mbali hivi. Tulikuwa tunatembea kama kilomita 20 wa mguu. Tunaenda zetu shule. Bwana asifiwe. Sasa yule mwalimu ikitokea anasema, huyu jamaa kafupi kama kadigidigi. Bwana asifiwe. Sasa tumekaa, tumekaa, tumekaa. Mungu Bwana leo ajabu. Nilikuwa nasoma na mtoto wake. Mtihani ukaja, mimi nikapasua vipaji maalum. Mtoto wake sio digidigi lakini ila mimi kadigidigi kutoka kwenye maziwa kule nimepasua. Vipaji maalum. Bwana asifiwe. Sasa mimi ningekuwa nasikia mkuu wa shule kaniita digidigi, mimi siwasifui tena. Usichanganyikiwe na watu wanakuonaje. Pigie Yesu makofi. Ngoja niseme jambo la mwisho alafu tuombe. Na nikuahidi leo majina wanayokuita, hata kama wanakuita majina mabaya, hayatabadilisha kusudi la Mungu la kukuinua. Nasema tena, usiogope majina wanayokuita. Hata kama wanakuita majina mabaya, hayatabadilisha kusudi la Bwana la kukuinua. Sema amina, amina. Ngoja nikwambie kituko cha kweli kabisa. Kulikuwa na familia moja ina watoto kama 12 hivi, na yule mtoto mwingine wa karibia na mwisho alikuwa ndugu yao kabisa. Na ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo 20:37 mstari wa 33 utaelewa hiki ninachokisimulia. Na huyu ni ndugu yao kabisa, lakini waliamua wamtengenezee jina baya. Hebu sema jina baya. Mstari ule wa 33 unataja hilo jina wa 33 unaeleza mambo haya. Akaitambua akasema, ndiyo kanzu ya mwanangu, mnyama mkali amemula, bila shaka Yusufu amelaluliwa. Kwa hiyo nataka kusema nini? Mtu aliye hai, kaka zake wamepatana kumwita marehemu. Ni kama wewe vile watu wanapatana wanakuita nani huyo, hamna kitu, hata vikao hawakuiti, hata kuna msiba watakwambia siku tatu wamezika, hamna kitu huyo. Narudia tena, usitishwe na majina wanayokuita. Mungu haachi kukuinua kwa sababu watu wamekuwekea jina baya. Mungu atakuinua pamoja na hayo majina waliokuita nayo. Yeye anasema hivi, Mungu hatishwi na majina wanayokuita, atakuinua tu. Kwani Yusufu walimuita marehemu, walimuita houseboy, walimuita mbakaji, walimuita mfungwa, lakini jina la mwisho aliitwa waziri mkuu. Mungu haogopi jina gani limetangulia. Haogopi uliitwa sungura lini, haogopi uliitwa mwenda wazimu lini, haogopi Kwa miguu.
Tu kama upo umejiandaa kuomba kwa ajili ya uchumi wa kwako, inua tu mkono wako juu kama upo na umejiandaa. Jesus.
Wakati tunamwabudu Mungu, tunawapa nafasi wale waliochelewa pia kutoa sadaka, lakini wale wanaotamani tuseme kitu kwa ajili ya uchumi, muda umeenda, lakini sogea hapa mbele, muda umeenda.